Mama Sele. Sasa kwani nimekufanya nini jamani?
Yaani shoga yangu sikuamini kama dunia ya dawa ulimwengu shujaa yake. Ndio nauona leo shujaa sa dunia. He, shoga yangu wewe ndio kunifanyia mimi hivi. Yeah. Mimi na yeye ni mashoga hivi, la kwangu lako lako langu. Lakini unakunifanyia hivyo shoga yangu. Vijana tunakata sale, kwenye harusi tunaenda sale. Kadi ya mandugu zako nalipa mimi kadi 50,000 unaletea kadi nalipa mchango 50,000. Mimi kunifanyia unafiki kiasi hicho.
Nimekufanyaje mama yangu?
Hujui eh? Leo limenifika hapa ndio maana nimekuja. Yaani hunielewi, yani hunielewi mimi naongea muda wote hapa hunielewi nazungumzia nini? Yaani hunielewi mimi chizi, hunielewi.
Nikumbushe basi nilichokifanya. Mimi pia binadamu sahaulifu. Nimefanya nini?
Yaani mimi nimemwagiza mwanangu mboga, nimemwagiza Sele mboga, unakuja kumpa vimaharage vyako hivi. Eh?
Kwani Sele sijampa mboga mimi?
Yaani wewe unakunipa mimi maharage? Na bahati yako tu nina njaa, yani nimeela lakini hilo nitamani hata nirudishe.
Kwa mama Sele, maharage sio mboga, si ndio?
Yaani najiuliza. Kwa hiyo uko ndani kwako kote umekosa mboga, umeamua kumpa mtoto wangu kimboga hicho. Yaani uko ndani kwako huna nyama wewe. Huko ndani kwako huna mboga ya maana, huko ukampa Sele maharage.
Mimi nije kwako. Wewe unakula nyama afu nipe mimi maharage. Wewe huweza? Kwamba mimi huku ndani nakula nyama afu nawapa nyie maharage kweli?
Shogangu jamii, nilikuwa nakuheshimu, nilikuwa nakuheshimu, nilikuwa nakuheshimu. Kulipa maharage mboga kama hii mimi sijapenda. Sio kumpa mwanangu mboga kama hiyo mimi nakuheshimu.
Ama kweli ndugu yangu. Mbona kwa Mswahili hivi?
Hujui kama mimi Mswahili. Mimi ndio Mswahili. Yaani kama ulikuwa unajua mimi Mswahili, mimi Mswahili haswa tena wa Uswahilini.
Mama, mama.
Mimi nako nipishe. Sele, hichi ninachokifanya hapa ni kwa ajili ya kutengenezea heshima mwanangu. Leo na kesho ukipita mtaani uheshimike. Huko kitaa cha juu chote wananijua mimi mama Sele ni nani. Na wewe dada nataka nifundishe ili ajue hata ukipita Sele mamake ni nani.
Ndio, hata kama mama, acha ugomvi. Mimi nadhani basi utakuja utaongea naye vizuri. Kumbe ndio umekuja kwa ajili ya ugomvi mama.
Kwa hiyo mwanangu sasa unaona unifundishe mimi maisha. Mimi nimekuzaa umenizaa. Sele mimi nimekuzaa umenizaa mwanangu. Kwa hiyo sasa unanipanda kichwani. Unanipanda kichwani Sele, si ndio?
Sio hivyo. Mimi sio kwamba nakupokea na kufundisha, mimi nakwambia tu kweli, bora tamuongee basi.
Kwa hiyo Sele mwanangu mimi unanifundisha maisha, si ndio?
Mama, sio kwamba nakufundisha, njoo nikwambie kitu.
Uniambie nini Sele na wewe?
Baba subiri, njoo nikwambie kitu. Mama, hapa kwa watu hivi kugombana sio vizuri. Unaweza ukapata kesi ya bure hivi, ukaenda jela. Shauri lako tuondoke.
Tuondoke nini? Mimi siogopi jela wala nini? Siogopi jela bali mradi niweke heshima mwanangu. Huyu naona anijui huyu.
Umwekee nani heshima wewe? Kawapige mbuga ya mbuga lakini sio mimi tena, ukome hapa ni kwangu.
Nini nini nini? Eti ukome mimi nakuogopa wewe, mimi nakuogopa. Nakuogopa wewe, wewe nakuogopa.
Hivi Masele unijui vizuri eh?
Wewe nakuogopa nakwambia.
Unijui eh? Sasa wewe unahisi nini labda?
Wewe sikuogopi, sikuogopi.
Unahisi kitu gani?
Mimi mwenyewe sikuogopi.
Unahisi nini? Afu tena unahisi nini nimesema?
Wewe.
Hapa ni kwangu wewe mpumbavu nini?
Hem subiri, hem wewe subiri. Wewe, subiri, wewe subiri.
Yaani unishughulishi kwa lolote.
Aziza, shida nini?
Sam, nikwambie kitu. Udada sio, yani sio msalabu hata kidogo. Juzi hapa kamtuma Sele. Mama anasema naomba mboga. Nikamgeia akaondoka. Hivi kaka yangu mtu kaja hapa ndani sina kitu chochote zaidi ya maharage. Nikampa kule maharage nikamwekea umu. Sasa hivi wanarudi hapa wanaanza kupigana, anaanza ugomvi. Wewe ukimwona huyu dada mzima, wewe huweza?
Hem sikiliza, kaa kimya bwana. Yaani dada, unakuja nyumbani kwa mtu sawa na anakusaidia kitu, afu baadaye tena unakuja unampiga kweli na bakuli, kweli serious?
Wewe kaka nasi ipande kichwani sasa hivi usinivuruge mimi.
Unasemaje wewe?
Mswahili sana huyo ndio.
Mama, amekupiga kaka, umekwisha. Mama, huu ndio muda wa kutengeneza heshima. Yaani hatuvunjie heshima bado, hapa tujaweka heshima bado. Umesikia mama? Haja kujua mimi nakwambia. Mama, nakwambia.
Tuondoke Sele.
Tutaondokaje huyu bado hajakutengeneza, amekata heshima hapa, amevunja heshima. Nakwambia mama, nywele hizi nywele. Nywele hizi nywele. Ngo.
Sele, Sele tuondoke mwanangu, tuondoke.
Hizi rasta toa hapa. Kama mwanaume kweli, fuate mama mkamalizana. Mama kashajikoki. Huyu ndo mama kutengeneza heshima.
Sele. Sele nakwambia tuondoke.